Live. I'm calling Riaga live. Riaga. Utashika simu. This is very dangerous. Mimi siwezi. Riaga ako wapi? Riaga ako wapi?
The mobile you're calling is not responding.
Wako mission.
Airtel.
Riaga, shika simu Riaga.
Jambo, mteja unayempigia simu hawezi kujibu simu yako kwa sasa.
We? Si ni ngori. Kwani ngumu aje? Ilikuwa ngumu hivyo?
We will notify you subscriber is back.
Amefunga simu.
If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone.
Ni network kama amefunga simu.
Please record after.
Riaga tafadhali, Riaga nitakutafuta hadi ushike simu. Mimi nitakutafuta hadi ushike simu. Mimi wacha nikuvalie kofia. Nitakutafuta hadi ushike simu, my friend. Nitakutafuta hadi ushike simu. Niko kwa giza leo, nimekasirika.
The mobile subscriber is back. If you wish to leave a voice message.
Amefunga simu. Riaga amefunga simu. My good fans. Tunajaribu vyovyote ili Mungu atujalie, lakini bado sielewi. Nyinyi pia mnasikia hiki tunasikia. Mnafeel hiki tunafeel. Inawezekanaje a man of God Pastor Joshua venye kuna nguvu ameelemewa au ameungana na Pastor Joshua pia wako na wale hawamsaidii kuomba. Sasa hiyo ndio shida. Sasa what the way forward? Remember hao waganga walisema aje? Na they are the more Fred and his team being continue kukua hapo ndio wanakuja na dangerous instructions. Because someone cannot tell you ati uze gari na uchome 50,000, 10,000, 20,000, 30,000, 40,000, 50K, 50K uchome alafu uende zako. Kumbafu. Kitu kama hiyo haiwezekani. Lazima tutafanya vyovyote hadi Mama Fred apatikane. Hata kama tutafanya nini. Pastor Joshua, remember mimi I was the first person to call you when usaidie Sina Dave. Ndio sijui umekapigia Dave, nikasema Pastor Joshua akuja na ulienda wewe na Ndolo. Na saa hii kazi imekuwa ngumu na umeelemewa. Unasikia mbaya, umerogwa. Nguvu za stand iko huko mingi, huko ni Nyanza. So with the way forward, now we must search for, we have to search for the way forward. The way forward is, mnanielewa? The way forward is we must join and hii ndio wakati nzuri malaika. Ndio maana ninasemanga if angels Dave must work karibu na Dangulo, Raf, Chisaka and Riaga. Na kuambia kama ile ya Riaga ilikuwa ngumu, ile ya Raf ilikuwa ngumu kiasi gani. Mtume alienda na Raf hadi mamake anti yake akapatikana. Sasa unataka kuniambia Dave angekuwa karibu na Riaga na hao watu wengine Chisaka, unadhani angesaidiwa na hao malaika au watume? Si angesaidiwa? Maclon yuko hapo. Cleon anapiga na kuambia hao wangechapwa mbaya sana. Sasa hii itabidi tuangalie venye itakuwa. We must search for other alternative. Tutafute Riaga. Riaga akitaka fair tutamtumania. I myself, I promise Riaga I'll give you fare kutoka Kisumu mali huko hadi Migori. Kisumu to Migori solely 1300 ama 1000 sijui siku hizi. Ukuje Migori, ushuke hapa Wendo, uende utafute Fred, musaidiane. Wewe najua uko na nguvu, uko na nguvu na mnaenda mkitumwa. Endeni please. Huyu Fred mnaona hii Fred huyu, Fred amesaidia watu wengi. Na sasa naona Director J wewe unakula raha na bibi yake na kitoo kule anakula raha na Fred anang'ang'ana. Nyinyi chuma chenu iko motoni, mtafikiwa tu. Na Fred wakifikiwa hao watu wataka kukusaidia. Don't dare helping them. Atetende mema, enda zako. Mimi sitatenda mema na siendi popote. Niko hapa live live na siogopi lolote. Na ukicheza pia na kucharaza makofi. Mimi natenda mema na nakaa hapo hapo. Hiyo tabia kutenda mema alafu naenda, ndio maana watu wakati wa shida wengine wakisasaidiwa they don't want to join hand. Even though umeogopa urogi, lakini we have tactics to help these people. Kwanza I will talk to Riaga. Mimi Riaga ni kunisikiza. Mimi mwenyewe nitakupea fare kutoka nini hadi mali huko. Kama ni fuel, I will send you fuel. But no, sio kama ni mko wengi, mimi siwezi afford hiyo. Manake lazima tupigane jack sisi sote ufike pale usaidie sina Dave. That's what I can say. Manake hii mahali imefika, mahali mambo ni ngumu. Mambo ni mangumu. Nguvu ambayo Pastor Joshua alienda nayo imeregea. Imeregea nataka, unajua ukitembea hata Yesu mwenyewe alikuwa anatembea na disciples wake, wafuasi wake. Lakini wale watu walikuwa na wachache sana walikuwa na hawakuwa na imani kwa Mungu. Wengi walikuwa nayo. Sasa unajua hata ukitembea na watu kiasi gani na wana imani kwa Mungu akusaidii, hiyo kazi yako ni kama inakufanya tu ni kama tu kazi bure. So wale unatembea nao, they must have faith in God ya kwamba kila kitu inawezekana. Sasa hii ndio na Dantini amebaki. Sasa hii ni mambo gani? Mimi sina mengi la kusema, lakini Fred, wacha nikwambie sasa kitu fanya. Si walisema uame ndio ulete mama yao, ulete mama yako, ama chukua baba yako peleke huko mbali town. Kama unajipanga kumjengea. Alafu wawachie hiyo nyumba. Na hiyo nyumba wakikuja kutoa tu hivi kubomoa, inaanguka hadi auwe mtu mmoja. That's my prayer. That's my prayer na I want it to happen. I want it to happen like that. Sasa hii mambo ya kuchoma 50 nimekemea hiyo kitu, haiwezekani my friend. Hiyo upende usipende, kitu kama hiyo haiwezekani. We must follow the protocol and we must follow the rules of law. We must follow the rules of law. Kwani uwe mganga wewe unadhani you are above the law? Chuma chako kiko motoni na tunakukujia. Riaga, I'll call you tomorrow. Nimekupigia hujashika simu lakini I want tomorrow I get you. Thank you. Subscribe.